Mtoto mzuri. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Mama yako yupo?
Mama hayupo, kaenda kazini.
Aha, sasa sikia. Shika hii hela. Hii hela ni hela ya mchezo. Mama yako akija utamwambia, sawa eh?
Ayo, umesema hela ya nini vile?
Hela ya mchezo. Umesikia?
Ah, sawa, asante.
Haya bwana, bye.
Bye.
Usisahau kumwambia mama eh?
Ayo.
Haya.
Huyu yangu ana upendo.
Habari yako kijumbe wetu.
Habari yangu mbaya.
Mbaya kivipi?
Unaniuliza swali, unaniuliza jibu eh? Hivi wewe una muda gani hujaleta la mchezo? Unategemea mimi nimefungwa na watu? Na kuuliza una muda gani hujaleta? Inaenda sasa hivi mwezi. Mimi ndio maana nilisema habari za michezo, mimi kuchezesha michezo sitaki, kwa sababu mwanzoni mnajifanya wema, mwishoni mje kuharibu. Ndio nini?
Yaani bado sijakuelewa unamaanisha nini kwamba sijaleta la mchezo, yaani unamaanisha nini hapo ukisema hivyo yani?
Kwa hiyo hapa nimeongea Kichina Kifaransa, hujanielewa kitu gani? Una muda gani hujaniletea hela ya mchezo? Unategemea kulipia nani? Kama ulijua kucheza mchezo wezi, uliingilia ya nini? Tena umeingia majina haya mawili, uliingilia nini? Eh?
Dada, yaani unaposema hivyo unanichanganya. Ndio maana nakwambia kwamba sikuelewi unaposema kwamba sileti hela ya mchezo, kwa sababu mimi kila siku naenda kwa Mwenyezi Mungu, lazima nitie mguu getini kwako nilete hela ya mchezo. Kila siku naenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa unaposema kwamba mimi sileti hela ya mchezo unanichanganya. Ndio maana nikuulize maswali kama hayo.
Kwa hiyo hiyo hela unampa nani nyumbani? Hiyo hela unampa jini nyumbani? Unampa nani hiyo hela nyumbani?
Sasa nisikilize. Yaani kila siku asubuhi nikija naanzia nyumbani. Yaani kabla sijaanza harakati zangu, naanzia nyumbani. Nikija hapa nyumbani nakuta haupo. Kwa hiyo ninapokuta haupo na mwachaga mtoto wako hela mchezo pale. Kila siku shilingi 2000, mpe mama hela mchezo hiyo hapo. Sasa unaposema kwamba sasa hela mchezo unanichanganya akili yangu unajua.
Ona ulivyokuwa tapeli sasa. Umetoka kwangu mimi kwa mtoto. Yule Asma umempa hela lini? Asma ungekuwa unampa hela angekuwa kila siku ananipa mama Anko Putula kaja akaniachia hela mchezo. Lakini ungempa hela mchezo angekuwa kila siku ananipa, lakini hajawahi kunipa hata siku moja. Inamaanisha humpi hela mchezo. Eh.
Sasa nishaanza kuvuta picha kijumbe kwamba wewe utaanza kuwa mzulumati wewe. Yaani kwamba sisi tunatoa hela mchezo hapo mwisho wa siku unaweza kusema kama sisi hatutoe hela mchezo, unataka kutudhulumu hela zetu, si ndio? Ah, kijumbe unataka kutudhulumu hela zetu kwa sababu mimi kila siku kwa Mwenyezi Mungu lazima nitoe hela mchezo.
Mimi naye nataka kumzumu mwenzie nani?
Sasa unaposema kwamba natoa hela ya mchezo, kijumbe anaanza kushtukia kijumbe.
Kwani Asma yuko mbali, si yupo nyumbani? Si unasema kuna mpanga Asma?
Kila siku mimi naenda kwa Mwenyezi Mungu lazima nitie mguu nyumbani kwako, kama ni mbwa lazima kesho nibokee mimi. Kesho natoa hela mchezo, kesho natoa hela mchezo. Sasa unaposema basi hela mchezo, kijumbe unanichanganya unajua.
Mwezi mzima, ina maana Asma kala hela mwezi mzima eh? Bora ungekuwa umetoa siku moja za zingine kaniletea, ningesema labda kacheza, kaidondosha, kapoteza. Na hata kama angepoteza angeniambia mama nimepoteza hela yangu ya Putula. Lakini hata siku moja kusema mama hela yangu Putula hii hapa kanipa, hajawahi. Kama sio tapeli kitu gani? Eh?
Sikiliza wewe mama wewe, kijumbe usinichanganye. Ili ukweli udhihirike kwamba huu ndio ukweli. Mwanao sipo nyumbani?
Yupo.
Si upo nyumbani mwanao?
Eh.
Tuende nyumbani tukamuulize mwanao, nataka sema ukweli.
Twende, tunachelewa, twende.
Mwana kesho unasema kwamba unataka kuanza kutudhulumu sisi hela zetu.
Twende, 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 usinichanganye mimi. Wewe 60,000 nyingi.
Mimi nasema tu kwamba mimi na wasiwasi na nani na hii familia kwa sababu familia
Huo mlango achana nao, twende. 60,000 nyingi, usinichanganye akili. Mama shenye magumu afura kuibia. Nimempa mwanao. Asma! We Asma!
ukweli utadhihirika.
Abe.
Naomba uje hapa.
Njoo.
Jamani.
Njoo mama. Njoo mdogo wangu.
Nini?
Anko.
Wewe tulia kwanza, anko nini? Ana mjomba kama wewe. Mwanangu naomba uniambie ukweli. Mpenzi, sema kweli mpenzi wa Mungu. Anko anakupaga hela kupagi?
Samahani mama, sikukwambia.
Ehe. Ukuniambia nini?
Yaani huyu anko ana upendo siye kuona duniani.
Upendo wa vipi? Mbona unanichanganya?
Upendo vipi? Hebu elezea jamani eh? Confirm.
Huyu anko kila siku aleteaga hela mchezo.
Eh? Hela mchezo gani anakupa wewe?
Umeona sasa kwamba mtoto anakupaga hela mchezo kila siku. Na mimi kila siku natoka hela mchezo hapa. Sasa umeweka kibubu chako huko ndani, unataka kuanza kutuletea habari zako kusema kwamba hela mchezo zioni.
Wewe usijichanganye, umesikia?
Wewe.
Usifanye umevuruga. Mimi ndo kijumbe ninatakiwa nivuruge, so wewe umesikia? Kwanza hela watu ishakula, hela zako sizioni. Wewe hizo hela ziko wapi ulizokuwa unapewa na huyo mjomba wako Putula?
Kwanza mama, naomba nisamehe.
Nikusamee kitu gani?
Kila siku anko ananigaia hela mchezo, ambiaga hivi, mwambie mama yako, lakini nasahau. Nisamehe mama yangu.
Aya, nimekusamee. Hizo hela ziko wapi?
He, hela tena? Hela za nini?
Asma, Usinichanganye akili yangu, nimevurugwa hapa nilipo, umenielewa? Hizo hela zilizokuwa nakupa anko wako ziko wapi za mchezo?
Jamani, hela nipea mimi nikachezee, wewe unazitaka, zinakuhusu.
Asma, ukachezee vipi hizo hela? Eh? Yaani ukazichezee vipi hizo hela? Umepewa ukazichezee vipi? Yaani nifafanule nikuelewe. Asma, usinitibue ubongo ukachanganyika na damu. Hey.
Hebu toa maelezo, hebu toa maelezo tukuelewe vizuri.
Kwani wewe ulikuwa unanipa hela za nini?
Nilikuwa nakupa hela za mchezo.
Sasa na mimi hizo hela nishachezea. Wewe unadai mimi nitazitoa wapi sasa? Alafu wewe nisikilize, usinichanganye. Hela umeniletea mwenyewe, si kuomba. Tena unasema kabisa hela za mchezo, alafu sasa hivi unakuja kunidai.
Haya, sawa. Hizo hela ulizokuwa unaletea ulikuwa unafanyia nini mtoto mzuri?
Mimi nachezea, nikijisikia naenda kwa mangi nanunua juisi, nikisikia naenda shule na wagae marafiki zangu tuna enjoy hela za Uncle Putula.
Tate nane.
Mungu wangu jamani, Asi, umeenda kula hela za watu mwanangu 60,000. Nazitolea wapi mimi?
Mbona mama naye unanichanganya? Wewe anku, zile hela ulizokuwa unanipa, ulikuwa unaniambia nimpe au nimwambie?
Si nilikuwa nakwambia kwamba hela ya mchezo hii hapa, mama akija umwambie.
Sasa je, mimi kosa yangu kwa sababu za kuambia, lakini mimi nimechezea.
Asma, leo umeniweza kweli mwanangu. Kwa tunafanya na wewe ulipokuwa unampa maelekezo mtoto ungempa, ungemwambia anko hizi hela ni za mchezo, mama yako akija mpe, mwambie akatoa anko Putula. Wewe unakuja unamwambia hela ya mchezo, mama yako akija umwambie ndo nini?
Kwa sasa hapo tunafanyaje sasa hapo?
Mimi sijui.
Sasa hujui kitu gani bwana, hizo hela unajua zina hela zinauma wewe mwanangu ujue. Mama Asma, tusichanganyane, hela zangu ujue utalipa.
Nani alipe? Kosa langu lako wewe na huyo anko wako. Mimi ndo mwenye kosa? Eh? Mimi ndo mwenye kosa. Ungekuja ungekuwa unanikuta sipo, unatuma kwenye simu naipokea. Unakuja kumpa mtoto kama unaelewa nini? Au nilivyokuandikisha kwenye kidaftari nilikwambia ukinikosa umpe Asma.
Sasa
Baba usinichanganye. Sina hata mia na kosa sio langu, lako wewe na anko wako. Kwa mtajua wenyewe mnamalizana vipi na anko wako. Usinichanganye mimi. Onane.
hey. Ah. Yaani ukisikia kuua mtu ndio nitaua mtu mimi. Huyu mtoto unamwona kwamba akili zake hizi hapo nazoziona. Huyu mtoto ni mkubwa huyu. Sio mtoto kusema kwamba eti akili zake hizo hapo kumwambia jambo asilifanyia nani kama jinsi ilivyo. Eh?
Wewe unamwona
Sasa wewe unaposema kwamba mtoto nikija nikimpa hapa nakosea, wewe ndo nakosea kwa sababu nimekuta pale haupo. 2000 nilianza kutoka kwenye Telimani. Ikatoka shilingi ngapi?
baba hapo kosa lako wewe. Wewe umekuja umemwambia hela ya mchezo. Haya, mwenzio kajua hela kuchezea, kaenda kajienjoy, kafurahi na marafiki zake. Kwa hiyo babako sio kosa langu. Kosa lako wewe, usinishughulishe mimi kwa kitu chochote. Kwa sababu ungekuwa unajua huyu ni mdogo usingempa hela. Umesikia? Sio mtu mzima mwenzo mambo ya michezo anaelewa wapi?